Afueni kwa wagonjwa wa magonjwa sugu katika kaunti ya Kilifi. Hii ni baada ya serikali ya kaunti hiyo kuzindua mpango maalum wa matibabu mashinani. Katika mpango huo, wataalamu wa magonjwa mbalimbali kutoka hospitali ya rufaa ya Kilifi na zile za kaunti ndogo za Malindi watakuwa wanapeleka huduma zao kila mwezi. Dr. Edward Mumbo, mkuu wa huduma za afya kaunti ya Kilifi, amebainisha kuwa kampeni hiyo ya afya mashinani inalenga kuwafikia wagonjwa wenye magonjwa sugu kama kisukari na shinikizo la damu miongoni mwa mengine. Mumbo akisema kuwa wana vituo 31 katika kaunti hiyo katika gatuzi mbalimbali na kuwa huduma zile zitakuwa za kila mwezi.
Ambao tunalenga wagonjwa ambao wako na magonjwa mbalimbali, magonjwa sugu ambao awali walikuwa wakipata huduma zao kule hospitali ya rufaa ya Malindi, lakini tukaona ya kwamba kulingana na huu mfumo wa afya ya msingi wagonjwa wanapata gharama za juu sana, na madaktari hawa tumetaja kulingana na uhitaji watakuwa wakitembelea hivi vituo kila mwezi kulingana na taratibu vile wagonjwa watawekewa.
Wahudumu wa afya wamebainisha kuwa mpango huo umewapa wataalam fursa ya kuwaona wagonjwa wao ambao huenda walishindwa kurudi kwa ukaguzi zaidi. Wahudumu hao pia wameshukuru serikali ya kaunti ya Kilifi kwa kufadhili mpango huo ambao umewasaidia wakazi wa wadi tofauti katika kaunti hiyo ya Kilifi.
Kuna wenye tumeona ambao pengine ulimfanyia upasuaji hakuweza kurudi, at least leo tumepata kuwaona. Wagonjwa wale ambao wanakaa na magonjwa hadi yanafika hali ambayo si hali nzuri, ni vizuri tuwe tukikuja kuwaona huku. So mpangilio huu tulikubaliana kwamba badala ya kukuja na daktari aina mmoja, tupange kikundi cha madaktari ambao sana sana huduma zao zinafuatiliwa kule hospitali ya juu.
Na kama mnavyojionea, wananchi wetu wamekuja na wamepata haya manufaa ya afya mashinani. Kwa hivyo nashukuru sana gavana, nashukuru sana pia gatuzi letu la kaunti, uongozi mzima kwa kutunukia nafasi hii Malindi Sub County.
Wakazi wa kaunti hiyo wakisema kuwa wamepunguziwa gharama ya kusafiri masafa marefu kufika katika hospitali kuu.
Shukuru madaktari ambao wamekuja Bolala kutusaidia. Ilikuwa ni mtoto wangu aende Malindi kwa clinic kwa yuko na shida ya mshipa, lakini nashukuru amekuja angaliwa hapa.
Mimi nina furaha sana kwa sababu nimesikia huduma yenye ilikuwa inakuja hapa Bolala, na kwa sababu ya zile gharama ya kutoka Chakama mpaka Malindi nikabahatika kuja hapa Bolala.
Immaculate Karimi, Undugu TV.